Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Naona unaoshaosha vyombo.
Eh. Haya. Toa basi hiyo hela.
Hey, mama, hata sijapumua.
Ah ah. Sio unatakaje?
Haya, sawa, nakupa.
Ndio ufanye haraka basi. Bwana, ifanye haraka.
Hey, Winnie. Winnie.
Shikamoo Tito.
Ah, shikamoo za nini? Shikamoo shuleni, shikamoo mtaani, inakuwaje? Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeagizwa na mama, ndio narudi nyumbani.
Mimi najua umetoka tuition, kumbe umeagizwa.
Hapana, mi tuition sisomi.
Kwa nini usome afu matokeo yako ya shule hayaridhishi? Why?
Sijapelekwa tuition.
Sikia sasa, mimi kuna tuition nimefungua hapo kati. Kwa kama una yani naona matokeo yako ya shule hayaridhishi kabisa. Kwa hiyo jaribu kuongea na mama akulete hapo tuition.
Tajaribu.
So utajaribu umwambie, yani mshawishi mama kwamba mama, mimi nataka nisome tuition, sijazoea kupata mimi division 0 4 sijui thelathini na ngapi, natakiwa upate 1. Mtoto kabisa kama wewe unapataje 0 bwana? Kama unaweza kumshawishi mama, mshawishi mama uje tuition pale, atakubadilisha matokeo, utakuwa vizuri, utakuwa zaidi ya hapo. Wewe ongea na mama, mimi utafaulu.
Taongea naye.
Yaani naomba ongee naye. Hebu jaribu, yaani jaribu kumforce mama uje tuition.
Sawa Tito.
Ukija pale mimi nakubadilisha matokeo yako kabisa, unakuwa mwanafunzi bora. Darasani mpo wanafunzi 600, unakuwa mwanafunzi wa 406. Inakuwaje hapo? Kosa wa kupata division hizo bana. Kuna division 1 kabisa mtoto unapataje 0 bana?
Sawa, nitamwambia.
Hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Ah, unaelekea nyumbani? Basi tuongozane maana mimi kuna sehemu naenda hapo naweza kuchukua.
Na wewe nenda tu, mimi napita huko.
Ah, basi tunaitana. Nikimpata huyu.
Hodi.
Karibu kijana wangu.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kiti.
Asante.
Wewe Aida.
Jamani mama.
Hebu njoo. Baba mkwe huyu hapa, msalimie.
Mama tena. Mambo.
Poa mrembo, jambo.
Kabadilishe nguo uondoke.
Ah, mama umenipa chombo.
Maokoto sasa.
Ah, usijali atakuletea anapokuja.
Na sawa.
Mama, mimi sipajui nguo na vaa hivyo hivyo.
Eh, sawa.
Haya. Ah, basi usiwaze. Chukua na hiyo utakunywa hata soda. Eh.
Hey, dada, samahani mara moja na mazungumzo naye.
Vipi?
Mambo mrembo. Samahani kwa usumbufu. Bila shaka wewe sio mgeni kwenye macho yangu. Inaonekana uko karibu sana na Joaina. Natumaini ujumbe wangu utakuwa umekufikishia.
Sijaambiwa chochote kuhusu yeye.
Basi hakuna tatizo, niko na Husika mwenyewe hakuna tatizo. Sasa unajua, nikwambie tu ukweli, nikueleze jinsi ilivyo. Mimi nakupenda. Ndio ambacho nilikuwa nawaambia aje nikuelekeze na unavyoelewa jinsi ilivyokaa. Nakupenda pia.
Asante.
Dada mrembo kama wewe hupaswi kuzungumza majibu ya shoti kiasi hicho, eh? Hufai kabisa kujibu majibu ya shoti kiasi hicho. Unajua siku ya kwanza nilipokuona ni kama nimepata ufunuo kwenye macho yangu, mboni za macho yangu kukuona ni kama nimepata ufunuo. Hebu jaribu kuzielewa hisia zangu, sijui nikueleze vipi uweze ukaelewa ninachokizungumza.
Naomba niende, naona nachelewa nyumbani.
Ah, nisikilize. Ah, unajua labda vitu vingine labda hujaelekezwa jinsi vinavyokaa. Nikisema nianze kukusifia katika uzuri nitaonekana muongo. Sawa. Mimi nataka nikupe kitu kimoja cha kuondoka kabla tujaagana mimi na wewe. Sawa. Kwa ila mimi nakupa zoezi moja jepesi sana. Natumaini hata rafiki yako hajawahi kukwambia koza na kuonea gere. Ukifika nyumbani tafuta time yako yote jifikirie, alafu chukua kile kioo, jaribu kuangalia sura yako. Jaribu kujiangalia jinsi ulivyo. Mtoto uko vizuri, mtoto mashallah, mtoto unaita. Kila mwanaume ambaye atakuwa anakuangalia katika macho yake, mtu aina yote anaweza akatamani kuwa nawe. Please naomba unikubaliane ulifanyie kazi hilo. Mimi najua unaitwa Queen, alafu mimi hujanijua ni nani. Ila mimi naitwa Romeo. Sawa. Fanyie kazi nilichokuambia.
Tajaribu.
Sio ujaribu, bado cha kufanya ukifika ukachukua kioo jiangalie, ujione ulivyo mzuri, eh? Sikudanganya. Na nikiendelea kukusifia nitaonekana kama vile muongo. Kwa hiyo cha kufanya, wewe ukifika nyumbani muda wote jiangalie kwenye kioo. Utajua kwamba wewe ni mzuri wa kiasi gani. Uzuri wako hakuna kifani. Yaani hauna mtu ambaye unafanana naye, uko tofauti kabisa na watu wengine.
Nimekusikiliza, naomba niende nyumbani.
Okay, sawa basi, hakuna tatizo. Tutawasiliana basi. Mimi nikuache tu, lakini samahani kwa usumbufu dada.
Tafika tu.
Sio kanifikisha mimi nimechoka.
Basi kisha ndala za nini tu.
Sasa tuende.
Niseme kweli tu, nimechoshwa na haya, mana kila siku mi hamna anayenielewa. Hivi ni watu gani walofanya umoyo usipate afadhali, nikizani wao ni wema. Ni binadamu gani wasojua upendo, hawathamini wenzao, wanataka tu wenyewe.